Ni wabunge wachache tu waliokuwa bungeni wakati wa hotuba ya rais bungeni alasiri ya leo. Wengi wa wabunge walikuwa bungeni wameshabikia hotuba hiyo ya saba, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Joash Onsare.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuhutubia taifa kuhusu mwelekeo wa taifa, viongozi mbalimbali waliohudhuria kikao hicho wameshabikia hotuba yake.
Yote ni ukweli ya kwamba serikali hili la Mheshimiwa Rais na serikali ya Jubilee imetekeleza mambo yale yanayopatikana. Sisi wengine ambao tunatoka sehemu za cattle rustling kule West Pokot, Turkana, kuja pande ya Marakwet, kuna utulivu ambao unatakana. Na mimi nimefurahi sana na President alisema tu kweli yale vile ilivyo ya kwamba nchi yetu iko salama.
Lastly, he said, let us all work in unity so that we can get consensus in whatever we do in education and other arms of the government. The security, we have done very well, he mentioned, which I agree, in securing our borders and also suppressing terrorism. So I think if we support the president, he has good agenda, and Kenya will not be the same.
Is a statement being delivered in Parliament in very unique circumstances. We are in the middle of a global pandemic. We are talking about a pandemic which has destroyed not only the economy, but also the social fabric of nations across the world.
Suala la kudhibiti korona halikusazwa, wabunge wakitaka kila Mkenya kufuata masharti ya kudhibiti virusi hivyo.
Most important is to contain this disease so that you don't get it. And mask has proved almost 90-something% protection. You wear yours, I wear mine, there's no transmission. But you don't wear and I wear, we are doing nothing.
Ameitisha Wakenya wote tujue tuko hatarini, hata mambo ya hii COVID. Tusiiangalie tu kama mambo ya mtu mwingine. Sisi wote tujikinge na tujitolee muhanga kukinga kila mtu, na tujue nchi yetu inafaa tuilinde pamoja.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge wameikosoa hotuba hiyo wakisema suala la BBI halikuangaziwa ipasavyo.
Mimi mwenyewe sikuridhika kwa mambo ya BBI. Manake ameongea tu mambo ya matumaini yake na kwamba ameona Kenya nzuri mbele yake, walakini hakusema hii BBI ambayo imezinduliwa na ambaye watu wamekuwa wakitoa maoni tofauti. Governors wameenda wametoa maoni yao, kanisa imetoa maoni, pastors wametoa maoni. Hakusema, hakufafanua kwamba haya maoni itachukuliwa ama itachukuliwa.
Hata mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, ambaye ni mwandani wa naibu rais William Ruto, alidokeza kuwa hotuba hii ni bora zaidi ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Ule ukweli, speech ya rais ya leo imefikia nafikiri Wakenya kwa hali ya juu sana. Mimi kwanza amekuwa moderate, amekuwa kama father figure of the nation, ametuonesha mifano mizuri, na kitu ambacho mimi kimenishika sana sana ni vile amesema sisi kama Wakenya tuzidi kufanya mambo yetu, we continue to resolve our issues by consensus.
Hotuba hii ya rais ya mwelekeo wa taifa inajiri wakati ambapo taifa limekumbwa na majanga mbalimbali. Linalosalia sasa ni kutimizwa kwa ajenda nne kuu za serikali. Nikiripotia TV47 kutoka majengo ya bunge jijini Nairobi, jina langu ni Joash Onsare.